Wakurugenzi wa taasisi ya kilimo ya Ukamba wameungana pamoja kuondoa uongozi mpya wa taasisi hiyo, wakidai kuna utumizi mbaya wa rasilimali na anayeongoza taasisi hiyo kwa sasa. Aidha, wametaja hali hiyo kuwa kinyume cha sheria na katiba. Sasa wametangaza mabadiliko ya uongozi mpya, kwani taasisi hiyo imeathirika pakubwa tangu mwaka wa 2006, na kama wamiliki halali wa mali hiyo hawataruhusu mtu kuendesha taasisi hiyo kama mali binafsi.
This number you are seeing here is a number of directors that are enlisted at the Registrar of Companies. We have a CR 12 that all these people are enlisted. And therefore, as we stand here, we are the rightful owners of this organization.
We are advising the tenants who are here and anybody who has rented here in Ukai that don't be intimidated. Usisumbuliwe na mtu yoyote wewe ukiwa wewe ni tenant wetu hapa. Sisi ndio bona fide directors, and this is the new management of Ukai, which is now recognized by the government, recognized by the anybody who knows who we are.
This is for public notoriety and for purposes of trading and interacting with Ukai as an organization, that henceforth any activities that have been going on shall cease to exist, and that all tenants who are currently serving or otherwise being served by Ukai are hereby advised that they are not supposed to pay any rents unless otherwise new notice is brought to that effect.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia awamu ya kwanza ya taarifa za mbiu ya KTN. Nachukua pumziko fupi mno, baadaye nitarejea na taarifa zaidi kwenye awamu ya pili.